We as Embu branch categorically say no to the levy of 3%. The reason being, our teachers have already constructed houses in their rural homes where they stay with their animals, chicken and what have you. On the same note, I also want to say that those teachers who have not constructed houses have already taken loans from SACCOs and mortgages from other financial institutions so that they can construct their own houses. Teachers have their own taste and their own sets, and they have their own areas where they want to put up their houses. So we are saying no to this program.
A decent house ya mwalimu, labda ile ya chini kabisa, mwalimu ambaye ako na familia, tunahesabu tunaona ni kitu 1.2 million. Ukitoanisha hizo mahesabu 1.2 million ukidivide by hiyo 18,000 mwalimu anafaa kutoa every year, unapata mwalimu atalipia hiyo nyumba for 66 years. Mimi mwenyewe nikianza kulipa saa hii 66 years, kweli mimi nitakuwa hai? Na hata 66 years, hata mwalimu akianza kufundisha akiwa na mwaka mmoja, hiyo 66 atakuwa ameretire, atakuwa anaishi wapi? Sisi tunasema walimu tumejipanga, tulianza kujipanga kutoka kitambo. Tafadhali serikali, achana na hii housing levy kwa walimu.